Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukalai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya Nabii Kiboko ya Wachawi bana kumchana makavu mchungaji wa Mungu mtumishi Boniface Mwamposa wa kanisa la Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya taarifa bana kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Nabii Kiboko ya Wachawi baada ya kufukuzwa hapa nchini Tanzania kwa mambo ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakiripoti kanisa lake kuonekana kwamba kama vile amekuwa akileta uchochezi, lakini pia amekuwa kama vile tapeli hivi kwa kuomba watu sadaka ya kuzidi, kwa maana kwamba ilikuwa kumuona Nabii Kiboko ya Wachawi lazima upeleke shilingi 500,000 kwa upande wake. Lakini pia watu wengi wamezungumza kusema kwamba madhabahu ya Nabii Kiboko ya Wachawi bwana alikuwa yakileta ugombanishi, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyatabiri Nabii Kiboko ya Wachawi yamekuwa yakisababisha migogoro, yamekuwa yakisababisha mifarakano kwa familia mbalimbali za watu. Ndipo hapo ambapo mamlaka husika baada ya kuchunguza haya yote ambayo amekuwa akizungumzwa na baadhi ya waumini ambao wamekuwa wakishiriki kwenye baadhi ya ibada zake, waliona kwamba kweli makosa yote hayo yapo kwenye kanisa la mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi, na ndipo hapo ambapo walimfungia Nabii Kiboko ya Wachawi kanisa lake, lakini pia walimwamuru aondoke Tanzania arudi kwao huko Kongo, kwa sababu Nabii Kiboko ya Wachawi bwana sio Mtanzania bali ni Mkongo. Sasa baada ya Nabii Kiboko ya Wachawi bwana kurudi huko kwao Kongo bana, alivujisha video clip pamoja na picha zikimuonesha kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile amepata sehemu nyingine huko Kongo na tayari ameanza ujenzi wa kanisa lingine, lakini alizungumza kusema kwamba amemisi 500,000 za Watanzania na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Watanzania ni wapumbavu sana. Alisikika Nabii Kiboko ya Wachawi akizungumza kusema kwamba Watanzania mmekuwa na upumbavu sana kwa sababu mmenifukuza mimi kutoka huko Tanzania kurudi huko Kongo mkidai ya kwamba sijui mimi nimekuwa nikiomba sadaka za waumini, na hebu naomba mnitajie ni mchungaji gani huko Tanzania ambaye haombi sadaka za waumini. Lakini pia naomba mniambie kwamba ni mchungaji gani huko Tanzania ambaye hatoi utabiri juu ya mambo ambayo amekuwa akiwakuta waumini wake. Ukweli ni kwamba tumepewa vipawa na Mungu ili tuweze kuwasaidia watu wengi, lakini nyinyi watu ambao mmekuwa mkitumiwa na shetani mmekuwa mkitufurusha kila siku. Sasa nimekuja huko kwetu Lubumbashi na nimefungua kanisa na uhakika watu wa Lubumbashi walikuwa wamemisi sana huduma zangu na nitawahudumia vile ambavyo nimekuwa nikiwahudumia huko Tanzania. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mmenifukuza mimi, lakini wapo wachungaji wengi, wapo manabii wengi huko Tanzania ambao nao pia wamekuwa wakiyafanya haya ambayo nimekuwa nikiyafanya mimi. Kwa hiyo kama mtashindwa kuwafukuza na hao, basi dhahiri sheria kwamba mtakuwa mmenionea. Ukweli ni kwamba hakuna mtumishi ambaye asiomba sadaka kwa muumini wake, sababu sisi hatuna kazi ya maana ambayo inatuingizia pesa. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba tunategemea hawa waumini ili waweze kutupa pesa ili ziweze tuweze kuendesha maisha yetu. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa wakimfanyia figisu figisu yeye aweze kuondoka kwa sababu ibada ambazo kwa akitoa zimekuwa zikifanya ushindani sana na ibada zao, na alipata jina kubwa sana kwa muda mfupi sana kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Nabii Kiboko ya Wachawi kwa haya ambayo ameyazungumza alimtagi moja kwa moja mzee mzima Nabii Boniface Mwamposa kanisa la Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam, kwa sababu kipindi fulani hivi Mwamposa kwenye moja ya ibada ambazo amekuwa akiziendesha huko kanisani kwake alisha kuzungumza kusema kwamba kumekuwa kuna wimbi la manabii wa uongo ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu huwezi kwenda kwenye kanisa ambalo mtu anataka shilingi 500,000 hadi milioni 1 eti ndio aweze kutoa muujiza. Kweli ni kwamba tumepewa bure na tunatakiwa tutoe bure. Alizungumza Mwamposa kusema kwamba hata mimi swala la kuuza haya maji pamoja na mafuta upako sio kama nauza, natoa bure, ila vile vifungashio ambavyo nimekuwa nimetengenezea maji ndivyo ambavyo natoa, kwa sababu vinanigharimu kutengeneza hayo maji. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mnabidi muwe na akili, mnabidi muwe na uelewa kwa kutazama ni kanisa lipi ambalo linamhubiri Mungu wa kweli kulipo kwenda kwenye makanisa ambayo mmekwenda kupoteza pesa zenu. Ni kauli ambayo amezungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kanisa la Arise and Shine kuwatahadharisha waumini wake wasio watu wa kupumbazwa, kwa maana kwamba kuvutwa vutwa na makanisa, kwa sababu kuna wimbi ambalo limejitokeza hivi sasa kwamba kuna manabii wa uongo, na hata Yesu mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba kuna watu ambao watakao kuja kwa jina lake, kwa sababu kuna manabii ambao watakao kuwa wanatumia jina lake ili waweze kueneza neno la Mungu, waweze kujipatia kipato. Ni kauli ambayo alizungumza Mzee Boniface Mwamposa kipindi ambacho kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi bana limefungiwa. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata hiki ambacho alikizungumza mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi moja kwa moja alimtaji bwana mkubwa Mwamposa kuwa miongoni mwa manabii ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kulifelisha kanisa lake mpaka yeye kurudi huko kwa Kongo, na alisema kwamba huduma zitazidi kuendelea, lakini pia kuna siku atarudi Tanzania na ataomba mamlaka husika.
Ambayo amekuwa akisimamia masuala ya makanisa bana waweze kurudisha kanisa lake kama itawezekana. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Nabii Kiboko wa Wachawi bwana juu ya ambaye amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya Nabii Kiboko wa Wachawi bwana kuondolewa nchini kwetu Tanzania juu ya mambo ambayo amekuwa kama vile akileta upotoshwaji kwenye kanisa lake, lakini pia juu ya mambo ambayo amekuwa akileta uchochezi, lakini vile vile kuleta masuala ya utapeli, kwa sababu alisikika mmoja wa muumini ambaye amekuwa akifuatilia sana madhabahu ya mzee mzima Nabii Kiboko wa Wachawi alizungumza kusema kwamba ushuhuda ambao mambo ambayo alishakupitia kwa mzee mzima Nabii Kiboko wa Wachawi, alitoa ushuhuda kusema kwamba kuna siku alikuwa na mgonjwa wake alikuwa anaumwa kweli kweli, na alimpigia simu Nabii Kiboko wa Wachawi. Nabii Kiboko wa Wachawi alimwambia kwamba kumponya yule mgonjwa wake inabidi ampe shilingi milioni 10. Kama atashindwa kumpatia hiyo pesa basi amwache huyo mgonjwa afe, kwa sababu yeye hawezi kutoa miujiza kwa huyo mgonjwa ili aweze kumponya bure, kwa sababu yeye anategemea pesa kutoka kwa huyo muumini. Sasa huyo muumini alizungumza kusema kwamba alijichanga akafika 300,000 na kumpigia simu mzee mzima Nabii Kiboko wa Wachawi kumwambia kwamba na 300,000. Kiboko wa Wachawi alikataa hiyo 300,000 kumwambia kwamba hiyo 300,000 haiwezi kumtibu huyo. Kwa hiyo dhahiri kwamba huyo mgonjwa wake atakufa, na Mungu anamuonesha kwamba hana muda mrefu huyo mgonjwa atakufa. Kweli ni kwamba ilionekana kwamba haya yote ambayo amekuwa akiyafanya Nabii Kiboko wa Wachawi bwana ni kama vile masuala ya utapeli hivi, kwa sababu hakuna Mungu ambaye ili amponye mtu lazima eti atoe pesa. Basi ni bora amponye kwanza afu baadaye aje kumpa pesa hizo taratibu taratibu, ili kwanza tayari ameshamponya, lakini hawezi kuponya bila pesa. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likashangaza watu wengi na watu kusema kwamba ni bora tu Nabii Kiboko wa Wachawi alivyofukuzwa hapa Tanzania, kwa sababu alikuwa akileta mahubiri ambayo kiukweli ya kuleta udanganyifu na masuala ya upotoshaji. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, unakubaliana na hii kauli ambayo amezungumza mzee mzima Nabii Kiboko wa Wachawi kuonekana kwamba Mwamposa ni miongoni mwa manabii ambao ameleta figisu za kumfanya yeye aondoke Tanzania? Na ni kweli naungana na wale ambao wanaamini kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi juu ya haya ambayo nimekusogezea na yale ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii kwamba ni kweli alikuwa tapeli kwa tapeli wa Tanzania, au hata kuna waamini wachungaji hapa nchini Tanzania bado wanaleta masuala ya utapeli kama haya ambayo kwa akiyaleta Nabii Kiboko wa Wachawi, kwa maana kwamba mamlaka husika inabidi pia ichunguze makanisa ili iweze kufungia nayo makanisa mengine. Ninja kuzungumza juu kile ambacho kinaendelea. Naomba drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tunasogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale kwa tunde Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.